Habari ndugu msikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano ya ndoa. Jinsi ya kujilinda kihisia. Ili mahusiano yawe na afya, ni lazima au ni muhimu ujilinde kihisia. Ili mahusiano yako yawe na afya iliyo bora, lazima we mwenyewe kwanza ujilinde kihisia. Sasa utafanyaje ili uweze kujilinda kihisia? Au ni namna gani unaweza ukajilinda kihisia? Fanya hivi, usipuuze hisia zako. Ukiumia, tambua na zungumza mapema. Pale unapoona kwamba umeumia, basi tambua hilo. Pia zungumza mapema. Weka mipaka yenye heshima. Usikubali vitu vinavyokuvunja moyo. Kamwe usikubali vitu ambavyo unaona wewe vinakuvunja moyo, basi ukaviendekeza au ukavipokea au ukavifanya. Hivyo usivifanye. Usijipoteze kwa ajili ya mapenzi. Endelea kuwa wewe mwenyewe. Umeshaumizwa na bado unataka kuumizwa na bado unaendelea kufikiria kwamba kujiumiza, au unahisi kwamba unajipoteza, unataka kujipoteza, aidha kujiua au kujinyonga au kunywa sumu. Hapana, usifanye hivyo. Hivyo achana navyo, endelea kuwa wewe kama wewe. Zungumza wazi bila hofu. Kimya huongeza maumivu. Pale unapokaa kimya, maumivu nayo huongezeka ndani ya moyo wako. Zungumza wazi, kaa na watu, ongea, furahi bila hofu. Hivyo utakujengea uzuri na umaarufu. Chukua muda kujitunza. Afya yako ya akili ni muhimu zaidi. Unajua, tunaposema kwamba chukua muda kujilinda, yani unatakiwa wewe, yani uachane na hivyo vitu. Kama kuna jambo fulani limekuumiza au unateswa kihisia, wewe jambo achana nalo na ujitunze ili ujenge afya yako ya akili. Hilo ni la muhimu sana. Ukweli, kujilinda kihisia sio ubinafsi, ni kujithamini. Mtu yoyote anayejilinda kihisia, huyu mtu anajithamini na anajua thamani yake, kwa sababu endapo utajilinda kihisia, basi hata magonjwa nyemelezi ambayo yanatakiwa kukupata kupitia na hizo hapo ambayo tunalichukulia ni kama stress, kupasuka kwa mishipa midogo ya ubongo ambayo yenyewe kazi yake ni kufikiria. Hili ni tatizo ambalo unalisababisha na wewe ikiwa utachukua haya mambo serious na kuyafikiria kwa kina. Basi tambua, nafsi ni kujithamini. Kumbuka, mahusiano yenye afya huanza na mtu mwenye afya ya ndani. Tunapozungumza afya ya ndani ni moyo, yaani moyo wako uko huru kiasi gani, unathamini kiasi gani, thamani yako unaiona ina thamani kiasi gani kuliko mtu mwingine. Ndipo hapo ujue mahusiano yako unapokuja kuyaanzisha, basi ujue huyu mtu ana afya ya moyo. Hata pale akija.